Over the past 2 months, Mwariki area in Nakuru County has witnessed an unprecedented rise in water levels of Lake Nakuru, forcing dozens of families to relocate.
This number adds to the many families who were similarly displaced by the lake waters 4 years ago, with the victims now facing challenges they had not anticipated.
The affected residents have called on the government to compensate them with alternative land for resettlement and to have their submerged lands incorporated as part of Lake Nakuru National Park.
Ken Gashuhi reports.
In Mwariki village, we find Monica Ambunya in the process of demolishing her home, where she has lived for over 10 years, following floods caused by the rising waters of Lake Nakuru.
Nimekaa hapa miaka 15, tukuwa tunaona dalili ya maji kidogo. Usiku iliingia tu kwa nyumba. Sasa nikashindwa nitaenda wapi na watoto. Nilikaa hapo siku 7 hapo kwa maji nikijipanga panga tu.
Margaret Wangeshi's dream, like that of many others, of building a decent home to replace this current structure has been shattered by the rising waters, which have turned farms and private residences into sea.
Nilikuwa na 50 by 100, nilikuwa nimemwaga mawe lori 5, nilikuwa na nia ya kujenga. Last year venye maji ilikuja, nikasimama kwanza. Sasa hii maji ya pili tena kukuja, unaona imebidi sikujenga, ndipo niliuza mawe hasara. Lakini nilikuwa na nia ya kujenga.
David Kahoro, the chairperson of those affected here, explains that over 200 acres of land that were once residential areas are now submerged with water levels in this well, which has drastically risen, indicating a looming threat to nearby homes that are yet to be submerged.
Kwa wakati huu wale watu wameongezeka ama household ni 264 na bado maji inazidi, na tunaogopa kwa sababu magonjwa yanaweza anza kupatikana. Mahali ambapo tumesimama hapa iko hata imeathirika, lakini sasa imeathirika. Hii ni kanisa ya PCEA mahali tuko hapa.
It is a situation that has turned private land and homeowners into tenants, some after investing their lifetime savings. They are now pleading with the government to compensate them by resettlement and to have the affected area incorporated as part of Lake Nakuru National Park.
Tulipe kitu yenye itaweza utaenda kuweza kujenga venye ulikuwa umekaa. Sasa unaona mpaka kama ni kuku, ukienda kwa ploti ya mwenyewe anakuambia huwezi weka kuku, huwezi pika na kuni. Na mimi nilikuwa nimezoea kupika na kuni.
Hata mboga si tu kuwa tunanunua, utanunua maji, utanunua kila kitu na huna kazi.
Mambo ya loans ambazo tunajaribu ku offset ambazo tuko nazo, hii inakuwa ni shida kuu. Serikali iangalie vile inaweza kutucompensate so that ndio tuondokee hii maneno.
As researchers continue to investigate the root cause of this situation, which has affected all lakes in the Rift Valley region, some have blamed deforestation in the highlands, which has led to soil erosion and heavy siltation in the lakes.
Climate change is real. We've had very high rainfall for the past 13 years within this region. Secondly, the catchment areas have been highly degraded. The forest itself, the area was about 40,000 square kilometers. Out of that, tulikata 35,000 square kilometers in 2001 to allow for human settlements. Ukinyesha tu huko sehemu za juu, maji imefika kwa lake mara moja because the soils are bare, inakuja with so much sediment. Ukiangalia Lake Nakuru saizi almost 1.8 ya depth ya lake ni matope, imeletwa na mchanga kutoka kwa catchment.
As they say, every cloud has a silver lining. Local youth who have been rendered jobless now taking this opportunity to engage in fishing activities to fend for their families, in desperation disregarding a warning that fish from Lake Nakuru are not safe for human consumption. Ken Gashuhi, KTN.
The Kenya Association of Technical Training Institutes